Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, leo tumekutana tena katika Uislamu na Vijana, na bado tungali naye kijana mwenzetu, kijana mwenzenu ambaye anatupitisha katika darsa. Katika darsa lililopita, kwa maana ya kipindi kilichopita, eleweko lilikuwa ni kwa sehemu kubwa kabisa, ambapo kwa maoni yenu mkatamani tumrudishe ili aendelee, lakini mara hii hatuko naye tena kwenye kisa cha Abu Nuwasi ambacho wengi kimewafanya mkubali arudi tena studio na mashairi yake yale. Hapana, but lakini kwa wakati huu sasa tunakwenda na kitu kinaitwa mabadiliko na faida zake. Mabadiliko na faida zake ni Sheikh Abdul Latif Ibn Hamdani. Ibn Sheikh Hamdani ni imamu kutoka Masjidi Tauba, msikiti huko Makongo hapa jijini Dar es Salaam. Sheikh, karibu sana.
Asante sana.
Bismillah, watu wako tayari kukusikiliza na hayo mabadiliko na faida zake.
Inshallah. Alhamdulillah.
Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu maridhawa kabisa, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikukaribishe katika mada yetu ya leo inayozungumzia mabadiliko na faida za mabadiliko hayo. Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta ni fursa kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kwa nini ni fursa? Kwa sababu Ramadhani, maana Ramadhani ipo katika makundi mawili. Ramadhani ya kwanza imeitwa Ramadhan kwa sababu Ramadhu ni joto, hali ya joto kuwa kali, na mwezi huu asili yake ulikuwa unakuja kipindi cha joto kali sana. Kwa hiyo saumu za watu zilikuwa kali kutokana na joto na kiu, ukaitwa mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani. Na ya pili ni inatokana na neno la Kiarabu ni ramadha yarmadhu bifathi lmimi fi lmadhi walmudhari, kwa fatha ya mim ramadha yarmadhu katika madhi na katika mudhari, na maana yake ni kuunguza kitu, kitu kikiwa kinaunguza. Sasa kwa nini? Kwa sababu Ramadhani inaunguza madhambi yote, madhambi ambayo yalifanyika kabla ya Ramadhani, mambo mabaya yaliyofanyika kabla ya Ramadhani. Sasa ikiingia Ramadhani ni sehemu ya kuunguza madhambi hayo yote. Madhambi yanaunguzwaje? Unayaunguza kwa kutubia na kuleta istighfar. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa udkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani akieleza mabadiliko ya kiuchamungu akisema, enyi wale ambao wameamini kisawasawa, tubuni kwa Mola wenu tauba ya kweli. Mkitubu kwa Mola wenu tauba ya kweli, kwa hakika Mola wenu atawafutia madhambi yenu na atawaingiza katika pepo, pepo ambayo inapita katikati ya pepo hiyo mito mbalimbali ya asali na maziwa na maji. Siku gani hiyo? Siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatamdhalilisha mtume wake na wale ambao wameamini pamoja na mtume huyo. Nuru yao, mwangaza ukiwaangazia mbele yao na nyuma yao, na wakisema, ewe Mola wetu tutimizie nuru yetu, hakika yako juu ya kila kitu ni muweza.
Allah subhanahu wa ta'ala anatoa fursa kwa watu wenye kutubia. Siku ya Kiyama watakuwa na nuru mbele na nyuma, siku ya kutisha, siku ya kiza, siku ya watu kukimbiana, lakini wao watakuwa na mtume wao wakiwa na amani, wakiwa na furaha na bashasha na kusubiri starehe ya milele katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni mbadiliko wa kiroho ambao mwanadamu anatakiwa awe nao wa kutubia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na ilivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa desturi yake habadilishi yale waliokuwa nayo watu mpaka itokee wale watu wakabadilisha yale ambayo yapo katika nafsi zao. Maana yake ukianza kubadilika kwenye nafsi yako, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatumia fursa hiyo kukubadilisha. Sawa sawa, Allah amekupa neema, amekupa neema nzuri kabisa, lakini wewe baada ya kutumia ile neema katika kumshukuru Allah na kufanya mambo mema, wewe ukaanza kumkufuru Mungu na kuwafanya watu kuingiza katika maasi, kuwaingiza katika ukafiri, kuwaingiza katika mambo mabaya kabisa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha kwa kuichukua ile neema. Hali kadhalika pia wewe ukiwa una mambo mabaya, unafanya maovu, ukaamua sasa kuacha hayo mabaya, sasa Mungu, mimi naona hapa inatosha, ngoja nirudi kwako, basi muda huo sasa Allah naye analeta msaada, msaada wa kukubadilisha wewe kuingia katika njia zake za salama. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi yale yaliyokuwa kwa watu katika neema mbalimbali ama katika madhambi mbalimbali, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wale watu wabadilishe yaliokuwa katika nafsi zao. Utaona kupitia aya hii kwamba mabadiliko inabidi utokane na nafsi ya mtu mwenyewe. Anza kubadilika wewe, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa msaada wa wewe kuendelea kubadilika. Penzi mtazamaji, na mabadiliko ya kweli kabisa ambao utayabadilika katika mwezi huu wa Ramadhani ni wewe kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haijalishi umefanya dhambi ngapi, haijalishi umempiga nani, haijalishi umemwibia nani, haijalishi wewe nafsi yako unahisi nini, lakini ukiamua kwenye nafsi yako kubadilika, basi msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuja baada ya wewe kutaka tu kubadilika. Na tauba ambayo inambadilisha mtu, anaamua kubadilika, ina faida nyingi sana tauba hii. Faida ya kwanza ni mahwu dhunubi. Ukitaka tauba kisawasawa, Allah anakufutia dhambi zako, unafutiwa dhambi zako, unakuwa kama mtu ambaye hana dhambi. Faida ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya tabdilu sayiati bila hasanati, anakubadilishia yale maovu yako yote kuwa mema. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, yale maovu uliyoyafanya yote yale, pombe ile uliyofanya, mali ulizoiba, ukiamua kutubu kisawasawa kwa Allah, Allah anabadilisha yale yote na kuwa thawabu. Faida ya tatu ni kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyetubia kisawasawa anakuwa karibu. Kwa nini? Kwa sababu Allah anakuwa anampenda. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waliotubia. Wakitubia anawapenda mno, lakini anawapenda wale wanaojisafisha na madhambi mara kwa mara. Ukishakuwa karibu na Allah, maana yake ukiomba dua itakubaliwa. Ukilia Allah atasikia haraka kilio chako. Ukiomba msaada haraka sana Allah ataitika. Ukiomba jambo lolote lile ambalo linakutatiza, Allah analeta nusura yake muda huo huo. Hiyo ni faida ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake, usipotubia unakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Haitoshi tu kuwa mbali, isitoshe kuwa mbali, lakini pia utapelekea baadhi ya mambo kukwama. Kuna kisa katika Banu Israil.
Naam.
Banu Israil maana yake ni kizazi cha Yaquba. Israil maana yake ni Nabiullahi Yaquba, maana yake alikuwa mja wa Allah, mcha Mungu, maana yake Abdullah, alikuwa akimwabudu sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kizazi chake kile ndio kinaitwa kizazi cha Israil, maana yake kizazi cha Yaqub. Kwa manabii wengi wamepita pale, lakini Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, yeye kwa watu wake alikuwa na mtiti mtiti na watu wake, wanafanya hili, wanafanya hili, wanafanya hili. Allah siku moja aliwapa adhabu ya ukame miaka 40, mvua inyeshi miaka 40.
Subhanallah.
Sasa Nabii Musa alayhi salatu wassalam kawaitisha watu wake wanaomba mvua. Katika Uislamu tunayo swala ya istisqai, inaitwa swalatul istisqai, swala ya kuomba mvua ambayo ina nguzo zake, inakuwa na sharti zake. Katika moja ya maelezo yake kwamba mvae nguo zilizochoka choka, nyie mna shida. Sio unachukua mkanzo wako wa milioni 2 unaita media pale pale, Allahu Akbar. Sasa ndio maana tunakuta sasa hivi tunaswali istisqa na mvua bado hakuna, kwa sababu tumekosa ile asili, hatuendi katika
Mvua hakuna. Kwa hiyo lazima kuvaliwa nguo za zamani zamani zile.
maana unadhalilika, unashtaki kwa Mungu, uone yani hali yako ieleze nini unahitaji. Wewe unaonekana kabisa huna shida, mkanzo wa milioni 2 unaenda kuombea mvua shekhe. Kwa hiyo Musa akaongoza watu wake, lakini kila wakiomba mvua, mvua haiji.
Haiji.
Kila akiomba mvua, mvua haiji.
Mvua haiji.
Musa alivyokuwa anatatizika na ile hali, Allah akamletea wahai, akamwambia innal matara la yanzilu bisababi rajulin asin fi bani israila bainakum, hakika mvua hainyeshi Musa kwa sababu kuna mtu anafanya maasi katika Banu Israil, yupo na nyinyi hapo kwenye mvua, naye yupo, naye anaomba, naye analia sana, mvua hainyeshi. Utakuta kwamba kumbe muda mwingine unafanya dua na mtu ambaye amekataa kutubia, dua iendi,
Au yeye mwenyewe anayeomba dua.
au mwenyewe anaomba dua yule ana madhambi makubwa. Kwa dhambi zikiwa nyingi, wewe unakuwa mbali na Allah. Ukiwa mbali na Allah, Mungu apokei dua yako.
Allahu Akbar.
Sasa Musa akasema tufanyaje? Akasema mwambieni atoke. Akitoka huyo mvua itanyesha.
Nani?
Huyo mtu nani? Sasa Nabii Musa alayhi salatu wassalamu anaumiza kichwa, mvua inyeshi kwa sababu kuna tena Allah anasema kwenye ule wahai, satartuhu mundhu 40 sana, mimi namstiri, anafanya madhambi na mstiri. Na Mungu alojalia ukifanya dhambi anatustiri. Laiti ingekuwa ukifanya dhambi kuna alama katika mwili wako inakujulisha kwamba bwana huyu katoka kufanya hili, tusingekaa pamoja hivi Sheikh Mkalinga, wala hata msikitini tusingia pamoja, kwa sababu tunaswali pamoja, lakini kila mtu ana lake baya. Lakini Allah ni sattarun, anastiri na anategemea kabisa huyu muda wote atabadilika, ataniomba msamaha. Basi anasema nimemstiri miaka 40, lakini bwana hajaacha. Akitoka hapo mvua inanyesha. Nabii Musa akaenda haraka kwa watu wake, wanada qaumahu ala an yakhruja dhalika alasi, jamani jamani, mvua yenyeshi, kuna mtu hapa ana midhambi mikubwa mikubwa, huyo mtu anatakiwa atoke sasa hivi, akitoka tu mvua inanyesha.
Do.
Azavuta picha Sheikh Mkalinga, Ndo tuko labda uwanja wa Taifa tunaomba mvua pale.
Nani atakubali?
Alafu sasa ikatokea mimi na wewe mmoja wetu ndio ana maasi, mvua hainyeshi. Sasa anatokaje pale?
Anatokaje?
Umma umejaa, inatakiwa mtu mmoja atoke. Maana ukichomoka basi ndo wewe, watu hayule, saa ingine naye mume wa mtu, baba wa mtu. Sasa yule bwana anatokaje? Riwaya inasema yule bwana akatubia muda ule ule. Sema ya Rabbi, mimi nimeacha, nimetubia, nistiri Mola wangu. Asa Musa akiwa yuko pale pale alaihi wa ala nabina salatu wassalam, mvua imeanza kunyesha na hakuna aliyetoka.
Na hakuna aliyetoka.
Sasa Nabii Musa ajua bwana Israeli wakorofi hawa, wasije wakanigeukia, mbona mimi nadhalilika, nilichosema akija, kwa hiyo mimi muongo.
Watamgeukia.
Akaambia ya Rabbi, saqaitana walam yakhruj ahadun minna.
Walakin al-matar hai, mvua inanyesha.
Mola wetu umetunyesha mvua, mvua inanyesha lakini hajatoka yeyote, huoni kama wataniona mimi muongo? Akasema nimewanyeshea mvua kwa kile nilichokihitaji. Yule bwana ametubia. Na famantaba kama la dhamba la, Mtume anasema mtu aliyetubu kama mtu ambaye hana madhambi. Kwa hiyo yule bwana katubia muda ule, mvua ikanyesha. Na Musa akasema basi ya Rabbi nisaidie nimjue, labda fulani huyo nimjue tu. Akasema nimemstiri wakati anafanya maasi, satartuhu satartuhu wa huwa asi, nimemstiri aliyakuwa anafanya maasi huyo. Sasa nimfedheshe, kashatubia.
Allah Akbar.
Manake nikikutajia tayari kashatubia. Sasa inakuwaje kuwaje? Nabii Musa akasema basi endelea tu kumstiri.
Do.
Unaona sasa, kupitia mtu kutaka kukataa tauba, mvua iligoma, lakini alivyotubu mvua ika.
Ikaanza kunyesha.
Kwa nini? Kwa sababu anayetubia anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili utubie lazima uwe na msukumo, yani kuna nguvu ije katika nafsi yako kwamba mimi naacha hili jambo. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, tunajua historia yake kabla ya Uislamu, alipiga watu wengi, aliua watu wengi, akaazimia anaenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amefika pale, yuko njiani, akakutana na mtu akamwambia, wapi unaenda? Asema naenda kumuua Muhammad. Akasema unaendaje kumuua Muhammad na kati dada yako kashasilimu, kamwamini huyo Muhammad? Yaani unaenda kuharibu nje na kati ndani tayari kushaharibika kwako. Ikabidi ageuze aende kwa dada yake. Asema fadharabaha, akampiga sana, akampiga, lakini kila akimpiga yule dada yake anasoma Qur'ani. Ile Qur'ani ikatengeneza nguvu ya ndani, ikawa inamtia, inamharibu, inamvunja vunja mifupa Umar kwa ndani. Baadaye akasema, hebu soma tena, rudia. Akarudia, akarudia, akarudia. Ikabidi mbadilishe safari kwenda kumuua Mtume, akamfuata Mtume asilimu. Umar ibn al-Khattab. Unaona kabisa sababu ya tauba, kwanza wewe mwenyewe uwe tayari ndani kutaka kutubia. Na hii ndo Mungu alivyoumba kanuni ya dunia ilivyo, kwamba kitu hakiwezi kubadilika mpaka itokee nguvu maalum kutoka nje. Iko hivyo. Nitakukumbusha, nadhani wakati tuko form 1 au form 2, kuna mwanasayansi aitwa Isaac Newton. Ana sheria zake aitwa Newton's Law of Motion. Sheria ya kwanza ilieleza kitu kama hicho. Alikuwa anasema an object at rest stays at rest and an object in motion stays in motion with the same speed and the same direction unless acted by another force. Kitu chochote kikiwa kimetulia kitaendelea kutulia ila qiyami saa.
Kitatulia.
Asa ile qiyami saa hajaiweka, tunasherehesha sisi. Kitaendelea kutulia tu hicho kitu. Na kitu chochote ambacho kipo katika mwendo kitaendelea kuwa katika mwendo na spidi ile ile na uelekeo ule ule mpaka ikubadilishwa na nguvu kutoka nje.
Akatoa mfano breki ya gari. Gari wakati inatembea na alikuwa kwenye gari anakuwa anatembea, na ndio maana akipiga breki ya ghafla gari inasimama, au anakuwa bado anaenda.
Wanakwenda.
Kwa nini? Kwa sababu imetoka nguvu kutoka nje. Au walikuwa katika mwendo ule ule, spidi ile ile, uelekeo ule ule.
Ule ule.
Alikadhalika mtu ataendelea kufanya madhambi tu, ataendelea kufanya madhambi mpaka itokee nguvu kutoka nje ikambadilisha yeye aachane nayo madhambi. Na alikadhalika mtu atakuwa mutaabidu, ataendelea kufanya ibada, ataendelea kufanya ibada, ataendelea kufanya ibada mpaka itokee nguvu kutoka nje imbadilishe huyu kufanya ibada, sasa awe mtu aachane na ibada. Na ndio maana katika hili jambo lazima uwe na watu wema. Ukikaa na mtu mwema, basi ile nguvu ya wema itakuama. Ukikaa na mtu mbaya, basi ile nguvu ya ubaya itakuama. Nasema arrajulu ma'a man ahabba, siku zote mtu atakuwa na ule anayempenda.
Ampenda.
Naona unaangalia saa.
Tumebakiza dakika 3.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na mpenzi mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sisi tuwe karibu naye, na njia kubwa ya sisi kuwa karibu naye ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haswa haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na ukitubia, faida nyingine wewe unapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia pepo, maana yake ni mafanikio makubwa ambayo mwanadamu ameandaliwa pale ambapo ataamua kumtumikia Allah na akaachana na sheitani. Katika hiyo pepo kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na wanawake mbalimbali, kutakuwa na starehe nyingi sana ambazo Allah nyingine katukataza duniani, ila katuandalia peponi. Ukutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ni huu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na haijalishi kwamba wewe umetubia ukarudia tena dhambi, umetubia ukarudia tena dhambi. We tubu tu, hata kama dhambi zako utarudia mara 100, mara 200, tubu tu. Lakini ukitubu kisawasawa, basi siku moja tauba yako itakuwa ya kweli na hautarudia tena iko ambacho unakifanya. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale waja wake waliotubia na anawapenda waja wake wanaojisafisha kutokana na kila dhambi ambayo unaifanya. Ukimsengenya mtu, rudi kwa Allah. Umezini, rudi kwa Allah. Unacheza kamali, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umesema uongo, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umelewa, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambacho utakifanya ukaona hiki ni kibaya, na akili ilivyo inajua, yani ukifanya dhambi unajua hii dhambi, na ndio maana unajificha. Kula mchana wa Ramadhani ni haramu, na ndio maana anayekula anajificha. Kwa nini? Kwa sababu akili tu, ile nguvu ya akili inakuonyesha ili jambo hili halifai. Kuzini ni kubaya, na ndio maana unajificha. Tena unaweza ukaona kambagala ukaenda Mbezi Msakuzi ndani ndani huko, ili watu wasikujue, hujuani hata na mtu. Sasa kwa bahati mbaya unaenda Msakuzi, unakutana katika nyumba unaingia, unakuta mwenye nyumba yako anakupokea, au unamkuta baba mkwe anakupokea. Kwa nini umeenda huko? Kwa sababu unajua hii ni dhambi na Mungu apendi dhambi. Mabadiliko ya kweli ni sisi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia tauba iliyokuwa ya kweli, na kuna faida nyingi sana ambazo tunazipata za kiroho na kimwili kuhusiana na mabadiliko hayo.
Mimi nakushukuru sana mwalimu. Nakushukuru mwalimu, wewe hapa ni nyumbani wakati wote, karibu sana.
Asante sana. Asante. Ndio. Asante sana.
Mtazamaji, ni Sheikh Abdul Latif Ibn Sheikh Hamdani, ni imamu wetu pale Masjid Tauba Makongo Juu hapa hapa jijini Dar es Salaam, na leo alikuwa anatukumbusha mabadiliko pamoja na faida zake. Bila shaka, hebu twende tukabadilikeni, zile tabia ambazo hazipendezi, hazifai katika umma, katika jamii, twende tukaziache. Na kujitambua, unaanza kwanza wewe mwenyewe kujiangalia, je, mwenendo ninaoishi nao unamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapendeza katika jamii?
Utapata majibu na twende. Kama uko sawasawa, ahlan wasahlan, tuendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili usibadilike kwenda kwenye mabadiliko mabaya. Basi kama kawaida, mwisho wa kipindi cha leo natoa fursa ya maandalizi kwa ajili ya kipindi wiki ijayo. Ni Isa Mkalinga, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.